Zaidi ya wamiliki wa ardhi 1,000 wanaoishi kando ya mto wa Gitathuru na Gitangu katika eneo la Kabete wanapinga mpango wa kuwaondoa katika ardhi hiyo ili kutoa nafasi kwa shughuli za kusafisha na kuhifadhi mto Nairobi kutoka chanzo chake. Wakazi hao wanasema mpango huo umewatia hofu na kuzua wasiwasi, wakidai hawakuhusishwa wala kufanyiwa mashauriano kabla ya hatua hiyo kutangazwa. Wamiliki hao wa ardhi wanadai wamekuwa wakitumia maji ya mito hiyo kwa kilimo na shughuli nyingine na kiuchumi kwa miaka mingi. Wanasema walishangazwa kujua kuhusu mpango huo kupitia tangazo katika gazeti lililoeleza miongozo na sheria zitakazotumika katika kulinda na kuhifadhi miti hiyo ambayo ni miongoni mwa vyanzo vya mto Nairobi. Wakazi hao sasa wanahofia kuwa zoezi hilo la kusafisha na kuhifadhi mito hiyo linaweza kusababisha maeneo ya mito kupanuliwa na hivyo kuingia katika mashamba yao.
Yale mapendekezo wamesema ama wameweka yanatuhusu na yanatuadhiri sisi kulingana na yale mambo tunafanya kila siku. Sisi ni wakulima, tunalima mboga, tunalima ng'ombe, tunalima kuku, na sisi ndio tunalisha Nairobi. Wakituguza, wameguza economy ya Kabete.
Shamba zetu huku ni freehold. Title zetu zikitoka zilipimwa mpaka kwa maji. First of all, sisi hatuko leasehold. So kama serikali ilikupea title, ija cancel ile title, bado uko na hiyo legal ownership ya ile shamba. Wasiingie kwa mashamba yetu, ile ni trespass. Wakiingia kwa shamba zetu ni trespass. Number two, kama una cancel title ya mtu ama unapunguza shamba yetu, kuna legal process.
Immediately, sababu the 21 days have already expired za zile tulipeana hizo barua. We have no other choice, we have no other remedy but to move to court so that this notice must be quashed because there was no public participation that was done. We were never informed. We just came to see a notice on a newspaper and it is something that concerns us. Na ndio hiyo kitabu hipi document inasema hivyo, inasema vizuri sana ati hivyo ndipo tutakuwa tunalipia water permits.